Hallelujah. Amen.
Amen.
I greet you all in the name of Jesus.
Ninawasalimia wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
It's good to be here.
Ni vizuri sana kuwa hapa.
It's good to be in the presence of God.
Ni vizuri kuwa katika uwepo wa Mungu.
Pastor, thank you.
Pastor, merci na Mungu akubariki.
God bless you. I want to thank also the whole cabinet.
Ninapenda pia kushukuru kamati yote
We keep on saying for this opportunity they have given us to share the word of God.
kwa hii fursa ambayo wametupatia ili tupate kugawanya neno la Mungu.
It's a trust.
Hii ni uaminifu.
Thank you.
Asante.
I want to thank everyone for coming.
Ninapenda pia kushukuru kila mtu kwa kuja hapa kwa sababu
Because when you leave your place and come to hear the word of God,
unapoacha mahali pako na unakuja kusikia neno la Mungu,
we pray blessing on you.
tunakuombea baraka.
Amen.
Amen.
I always start my preaching with some example.
Mimi naanza kama mahubiri yangu na mifano
It's just to make us understanding each other.
ili tupate kusikilizana.
I want everyone to start at the same level.
Mimi napenda tuanzie sote katika kiwango kimoja.
So here we have parents, we have children, but we're still facing the same problem.
Na hapa tuna wazazi, tuna watoto, lakini tunayo matatizo moja moja.
Usually my children, when they come to me,
Kawaida watoto wangu wakuja kwangu wananiulizaka kitu, na nitaposema hapana,
they ask for something. And when I say no, they will turn around and they will go ask their mother.
watabadilisha njia yao, wanaenda kuwauliza mama yao.
And when they go to their mothers, the mother will ask, what did your father say?
Na walipofika pale kwa mama, na mama watawauliza, na baba yenu aliwaambia nini?
So most of the time you can see them start scratching their heads.
Utaanza waona wanaanza kujikuna, wanaanza kufanya, hawata kusema ile ambayo baba aliwaambia.
So start murmuring. They can't speak clear what the father say. They can't speak clear because they are expecting something different from what they heard.
Hawezi wakasema kwa sababu wiko wanatarajia kitu kingine kupitiana na kile ambao baba aliwaambia.
They're expecting to get something can be positive to their intendment, to their desire.
Matarajio yao ni kupata kitu ambayo kiko tofauti na ile ambao wao waliwaambia.
What did your father say?
Babako amesema nini?
It's a tricky question.
Hii ni kama vile ka swali ambao kiko na mchezo kidogo.
It's a test to our kids.
Hii ni swali ambayo iko ngumu kidogo hata kwa watoto.
It's a test to know if my children understand what we have given as rules and orders.
Hii ni test kujulia kama watoto wameelewa ile ambao baba amewaambia.
Amen.
Amen.
It's also a test to some of us adults.
Hii pia ni mtihani hata kwa sisi watu wakubwa.
Because we're still having a father.
Kwa sababu tunayo baba.
A father who can tell us something.
Baba ambaye anaweza kutuambia kitu.
A father who can say no.
Baba yule ambaye anaweza sema hapana.
A father who can say yes.
Baba yule ambaye anaweza sema ndio.
A father who can say, I don't like this.
Baba yule ambaye anaweza kutuambia sipendi hiki.
A tricky question.
Hii ni kama vile swali ambayo iko na werevu kidogo.
Even some of us, we are doubting whenever we are answering that question.
Hata kama wengi wetu tunayo ile mashaka tunapojibia hizi swali.
What your father say?
Nini njo babako amesema?
No, you know.
Unaona hapana, unajua alisema naweza kuja kwako.
He say, I should come to you. What your father say?
Babako amesema nini?
Amen.
Amen.
Today, our topic,
Leo na kichwa chetu cha neno ya leo,
what God said.
Mungu amesema nini?
What God said.
Mungu amesema nini?
It's a tricky question.
Hii kama vile iko na swali ya uerevu kidogo.
I can see all of us, we start scratching our head. We say, how can I say what God said?
Na mimi naanza ona hapa kila mtu anaanza kujikuna.
It's a lot what God said. It's a lot.
Mungu amesema vingi. Sasa tujue Mungu amesema nini.
What God said. Let's open our Bible.
Acha tufungulie Biblia zetu.
Our first verse is from the book of Genesis,
Na verse yetu ya kwanza tutaanza katika kitabu cha
chapter 3, verse 1.
Mwanzo 3:1.
Can somebody read?
Nitaanza Kiswahili, inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyoyafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndio alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Amen.
Amen.
English reads, Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord had made. He said to the woman, Did God really say you must not eat from any tree in the garden? Amen.
Amen. Let's go to the Luke chapter 4, 3 to 4.
Tutaenda katika kitabu cha Luka 4.
Chapter 4, 3 to 4.
Nitasoma kwa Kiswahili. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Amen.
Amen.
And I read it in English. The devil said to him, If you are the Son of God, tell the stone to become bread. Jesus answered, It is written, man shall not live by bread alone. Amen.
Amen.
Amen. Can you read also the same chapter, verse 8?
Going down to 8, it reads, Jesus answered, It is written, worship the Lord your God and serve him only. Amen.
Amen.
Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Brothers and sisters, our message tonight is to explore how that Satan is still using the question
Ndugu na kaka, na ujumbe wa magharibi ya leo ni kwenda kugundua jinsi gani shetani akingaliki natumia maswali akimuuliza Eva katika bustani
he asked to Eve in the garden to create doubt
ili apate kupandisha mashaka
in peoples of God,
katika watu wa Mungu,
to deceive the people of God
ili apate kuangusha watu wa Mungu
into sin,
katika dhambi, katika makosa,
into mistake, into a failing faith,
ili wapate kuangusha imani yao
and make their prayer untenable.
na afanye maombi yao isiwe ya kukubalika wala ya kusikilikwa.
Our wish
Na ile ambayo tunayotarajia wakati tunapoomba,
is when we pray, God hears us and God answers us.
Mungu asikie maombi yetu na Mungu atujibie.
That's what we are expecting.
Ile ndio tuko tunatarajia.
So usually,
Mara nyingi sana
as a Christian, we know what we're supposed to do.
kama vile Wakristo tunajua ile ambao tunatakiwa kufanya.
We know what is recommended for a Christian.
Tunajua nini ambao imeamuriwa kwa Mkristo kufanya.
We know because when we became a Christian, we received the Holy Spirit.
Tunajua kwa sababu tulipokuwa Wakristo tulipokea pia Roho Mtakatifu.
And when the Spirit of God is within us,
Na kama Roho Mtakatifu iko ndani yetu,
we walk and act according to the Holy Spirit.
tunatembea kuhusiana na Roho Mtakatifu.
What God said.
Mungu amesema nini?
What God said.
Mungu amesema nini?
What God asked you today.
Mungu amekwambia nini leo?
What God asked you today, you know it.
Mungu amekwambia nini leo? Unayajua?
But when they ask you the question, what God said,
Lakini wanapokuuliza swali Mungu amesema nini, unapotea.
you are lost. You don't know north. You don't know south.
Haujui tena majira, haujui tena kaskazini, haujui tena, unapotea.
You don't know west. You are totally lost. And when you are lost,
Na wakati unapopotea
you create doubt,
unaanza kuwa na mashaka, unakuwa na woga,
fear. You can't talk.
hauwezi sema.
The first verse talk about Eve.
Verse yetu ya kwanza iliongelea kuhusu Eva.
Eve met the snake
Eva akakutana na hii nyoka katika bustani, na nyoka ikakia kumjaribu Eva.
in the garden. The snake came and tested Eve. Eve, what God has said.
Eva, Mungu amesema nini?
After Eve has given the answer,
Kisha Eva kumpatia jibu,
so we're told to eat everything in the garden
basi walituambia tukule kila kitu katika bustani,
except one tree.
bali tu mti mmoja.
After those explanations,
Kisha kumpatia hii maexplication yote,
still Satan, using the serpent,
na shetani akitumia hii nyoka
he asked again, is God say this?
akamuuliza tena, je, Mungu amesema hii?
Eve was lost.
Na Eva akapotea.
She lost.
Akapotea.
She didn't know what to tell him again.
Hakujua tena nini akumwambia.
She started doubting what she knew.
Akaanza kuwa akakuwa na mashaka juu ya ile ambayo anajua.
I don't know if she was about to say, I was not there. The man told me.
Asijui kama Sijui kama alikuwa anataka kusema mimi sikukuwa kangu pale, ni mwanaume ndio ameniambia.
But she was lost.
Alikuwa amepotea.
She knew what God recommended.
Alijua nini Mungu amemwamuru.
She knew what God said.
Alijua nini Mungu amesema.
But instead of standing on the word, she got lost.
Lakini bali yeye asimame katika neno, akakuwa amepotea kabisa.
But what I like,
Lakini ile ambayo nimependa,
she just said, God said.
akasema Mungu alisema.
So which means it's not about Adam who said.
Inamaanisha haikukuwa Adamu ndio amesema, Mungu alisema.
God said. So even if Adam came and reported to her,
Hata kama Adamu angekuwa na kumwambia tena,
but she mentioned God said.
lakini yeye alisema Mungu amesema.
There's that assurance that she knew.
Alikuwa na ile uhakikisho ya kwamba alijua, alikuwa na ile uhakikisho ya kujua kwamba Mungu amesema.
There's that assurance that God said. Amen.
Amen.
But the problem is that doubt,
Lakini tatizo ilikuwa ile mashaka.
that creation of inaccuracy in her,
Ile mashaka ambayo imejipanda katika roho yake.
that lack of assurance.
Ile hakukuwa tena na uhakikisho.
That where Satan got advantage of it.
Ndio pale ambapo shetani alikamata advance yake.
Amen.
Amen.
And the serpent
Na hii nyoka
said,
ikasema
you will not die.
hautakufa.
Remember, the question was so simple.
Ukumbuke kwamba hii swali ilikuwa tu mwepesi.
What God said.
Mungu amesema nini?
And now you will not die.
Na akasema tena hautakufa.
That same question, it's you and me we get every day.
Na ile ile swali njoo ambayo mimi na wewe tuko nayo kila siku.
That same question,
Ile ile swali
it's in our life.
iko katika maisha yetu.
That same question is still our challenge today.
Ile ile swali iko katika majaribu yetu leo.
We are tempted.
Tuko na majaribu.
We are passing through different situations.
Tunapitia katika matatizo mbalimbali.
And when we are in presence of that situation,
Na tukikuwa katika uwepo wa ile majaribu,
that voice comes to us.
ile sauti inatutokeaka.
What did God say?
Mungu amesema nini?
Look, this is an opportunity for you.
Angalia, hii ni fursa kwako.
Once you get this, you are rich.
Ukipata tu hii unakuwa tajiri.
Once you get this, oh, come on. The opportunity comes once.
Fanya tu. Hii fursa nataka tu limoya.
You know, you never get this million again.
Hautapataka tena hii.
Once you get this bag and go away, nobody will see.
Ukikamata tu hiki kisagoshi unaenda hakuna matakona.
Just steal it and go, disappear.
Iba tu na uende hakuna matakona.
What God said.
Mungu amesema nini?
But Eve,
Lakini Eva
when she hear that you not die,
aliposikia tu ya kwamba hautakufa,
you discover, you get knowledge and to become God.
utapanda ufahamu tena na utakuwa kama Mungu.
So she was moved. See, really?
Akakosa vile ameshutuliwa kidogo.
So this is the secret.
Sasa hii ndio ilikuwa siri.
Oh, I'll become like God.
Tutakuwa kama wa Mungu.
I'll have knowledge.
Nitakuwa na ufahamu.
She was tempted.
Alijaribiwa na desire yake yote na tamaa zake yote zikaanza kuya.
Her own desire. That desire starts coming up. That's starting the beginning of a downfall.
Na njoo ikakuwa mwanzo ya kuanguka kwake.
Because she's want to be like God.
Kwa sababu alipenda kuwa kama Mungu.
She want to become pride.
Alipenda kuwa na kiburi.
She want people to worship her.
Alipenda watu waanze kumwabudu.
So she said, oh.
Akasema, oh.
So that become a downfall.
Hii ndio ikakuwa mwanzo wa kuanguka.
The book of Joshua 1:8.
Kitabu cha Joshua 1:8 yake
It asks us
inatuuliza sisi
to meditate the word of God
kutafakari neno la Mungu usiku na mchana ili tupate kuendelea.
day and night for succeeding. So Eve
Eva
had only one commandment:
alikuwa tu na amri moja,
to eat everything, not the two in the middle,
akule vyote, hapana tu ile mti ya katikati, ile tu moya.
just the only one. Imagine if she had mastered that commandment.
Ujiulize tu kama yeye angeweza hii nani, hii amri.
Imagine if she was standing in that word.
Ujiimagine tu kama angesimama katika tu hii neno.
Imagine if she was sure of that commandment.
Imagine tu kama alikuwa na ile assurance ya ile commandement walimpa.
Wouldn't be here.
Hatungekuwa hapa.
It was only one commandment.
Ilikuwa tu amri moja.
And she had even an opportunity to, because the Bible said God used to visit them in the garden.
Na alikuwa na hii fursa kwa sababu Biblia inasema Mungu alikuwa akiwatembelea.
So the opportunity was given even to her. If she was doubting, she would have said, God, is really what you have you have told Adam?
Alikuwa na hii fursa kwa sababu Mungu alikuwa akikuya na angemuuliza tu Mungu, je, ni ndio ulisema kwa Adamu?
I just want to make sure that this is the commandment I have to follow.
Mimi napenda tu nikuwe na assurance kama hicho commandment ambayo ulitupatia.
Only one.
Ilikuwa tu moja.
She fell.
Akaikosa.
Now she was tempted because she wanted to know more.
Na akapitia katika majaribu. Kwa sababu alipenda kujua mengi.
She was tempted because the desire
Akapitia majaribu kwa sababu
of her heart.
tamaa ya ilikuwa ndani ya roho yake.
When you read from the book of James,
Ukiingia katika kitabu cha Yohana, Yakobo,
chapter 1, verse 13 to 15,
Mwanzo 13 mpaka 15,
it tells us
inatuambia
God cannot be tempted
Mungu hawezi kujaribiwa na mabaya.
by evil. Not tempted,
Hapana kujaribiwa,
no, like he cannot tempt it, he cannot tempt someone.
hawezi kutujaribu. Okay, hawezi kutujaribu,
So he cannot tempt anyone
hawezi kujaribia mtu yeyote.
because each and everyone is tempted by his own desire.
Kwa sababu kila mmoja wetu anakuwa akijaribiwa na tamaa zake peke yake.
We are after our own desire.
Sisi tuko nyuma ya tamaa zetu.
We want to do our own.
Tunapenda kufanya vitu vyetu.
We want to reach level where we can be called a name.
Tunapenda kufikia kiwango pale ambapo tutaitiwa majina.
And when we have that desire,
Na tunapokuwa na hizo tamaa,
when we conceive the desire,
tunapokuzikamata wala kuconcevoir zile tamaa,
our desire gives birth to a sin.
na zile tamaa zinazaa dhambi.
And when we have that sin in us,
Na tukikuwa na ile dhambi ndani yetu, na ile dhambi inaanza komaa.
the sin starts growing up. And when it's growing up, that the sin leads us to death.
Na inapokomaa ile dhambi inatupeleka katika mauti.
Our own desire.
Tamaa zetu wenyewe.
From the book of Luke,
Katika kitabu cha Luka
we hear Jesus say it was written.
tulisikia Yesu Kristo akisema imeandikwa.
The Bible says Jesus grew up in wisdom and structure
Biblia inasema Yesu alikomaa katika maagizo na hekima,
and in favor with God and man.
katika favor ya Mungu na wanadamu.
So Jesus, as a human being on earth, he grew up as a normal human being.
Yesu Kristo kama vile mtu hapa duniani alikomana tu kama mtu
He developed his mind.
na aka develope, akakomalisha akili yake
He acquired understanding.
na akakuwa na ile maelewo ya vitu
He acquired experience
na akakuwa na ile experience katika maisha,
through life. And he studied the scripture.
na akasoma maandiko.
He studied the scripture.
Alisoma maandiko.
He would have said, no, isn't when they were passing this scripture to these people, I was there. Why should I go and study them?
Angesema tu walipopatia watu hizi maandiko nilikuwa pale, ningezisoma tena kwa nini?
But as a human being on earth,
Lakini kama vile mwanadamu hapa chini ya jua alisoma hizi andiko.
he studied the scripture. That's the reason why he said it was written.
Ndio kwa maana akasema imeandikwa, imeandikwa.
It was written. Which means he did not reject the Old Testament.
Inamaanisha akutupa ile agano la kale.
He said it was written.
Alisema imeandikwa.
He knew in the New Testament there were servants of God.
Alijua katika agano jipya watu wa Mungu, watu ambao watatumikishwa na Mungu, watu ambao watakuwa na Roho Mtakatifu.
There were people used by God. There were people inspired by the Holy Spirit. That's why he said it was written.
Ndio kwa maana alisema imeandikwa.
And he used the word written and he used it to fight against temptation.
Akatumia hii neno ambayo imeandikwa, akaitumia ili apigane na majaribu.
He defeated temptation
Akashindana na majaribu kwa sababu imeandikwa.
because it was written. Brothers and sisters, temptation still coming on our way.
Ndugu na kaka, majaribu itakuja katika njia zetu.
Temptation, either you like it or not, it will come.
Majaribu ukipenda wala usipende itakuya.
You don't invite temptation.
Hautaiinvite, hautaikaribisha, itakuya peke yake.
It will come by itself. Feed yourself with the word of God.
Kulisha peke yako na neno la Mungu, ujilishe na neno la Mungu.
Make the word of God as the pillar of your life.
Ufanye hii neno la Mungu kama vile orea ya maisha yako, msego wa maisha yako.
Live with the word of God.
Utembee na neno la Mungu.
That's the reason why we need to hear the word of God.
Ndio kwa maana tunatakiwa kusikia neno la Mungu.
We need to hear somebody preaching.
Tunatakiwa kusikia mtu akihubiri.
We need to hear everything which works for the good of God
Tunatakiwa kusikia kila kitu. Kila kitu ambacho kinaandikwa katika kitabu cha Mungu.
until we reach a certain level.
Mpaka pale tutafikia kiwango
The level where David,
ambapo Daudi akasema,
he said in Psalm 119,
Zaburi 1 19, ya 19,
I have hidden your word
nimekulishwa neno lako
in my heart. I have hidden
nimeficha neno lako katika moyo wangu,
in my heart, that I may not sin against you.
ili nisipate tena kutenda dhambi.
When you have the word of God in your heart, when you carry the word of God,
Unapokuwa na neno la Mungu katika ndani yako, unapokuwa na neno la Mungu ndani yako,
it's too difficult to fall into sin.
ni nguvu sana, ni vigumu sana kuanguka katika dhambi.
What did God say?
Mungu amesema nini?
Maybe you say,
Mara nyingine utasema mimi sijui nini Mungu alisema.
I don't know what God said. What did God say in your life?
Mungu alisema nini katika maisha yako?
No, I've never heard God saying anything in my life.
Mimi siyasikia Mungu anasema kitu ndani ya maisha yako.
What did God say in your life?
Mungu amesema nini ndani ya maisha yako?
His voice, is he heard? Can you hear God's voice?
Je, sauti yake umesikia? Unasikiaka sauti ya Mungu?
Is God's voice not louder?
Je, sauti ya Mungu haiko ya nguvu sana?
I like when Pastor talk about those wheels and in the field,
Nilipenda wakati
the wheat and the weed,
nilipenda wakati pastor aliongelea kuhusu hizi ngano na magugu.
where the whole root are tangled to each other.
Magugu na ngano ilipoingiana,
That's why comes this word.
injo inatokea kwa hii neno.
Did you hear what God said?
Umesikia ambao Mungu amesema?
I could not hear the word of God.
Mimi sikusikia neno la Mungu.
I don't know what God said.
Mimi sijui vile Mungu alisema.
Oh, what you are hearing is tangled with something else.
Ile ambayo uko nasikia iko neno na ungana na vingine, uko nasikia vitu vingine, uko na changa changa, uko nasikia Mungu na unasikia tena ya nje.
You are hearing something different. You are mixing. You hear from God and you hear from outside. And what you hear in the day, what you hear in the night, two different things.
Unapenda kusikia usiku na unasikia mchana, vyote vinakuwa katikati.
They tangle into each other. It's too difficult to perceive, to receive the message from God.
Hauwezi tena kuvifarajisha kwa sababu inakuwa nguvu kusikia wala kusikia neno la Mungu ama ujumbe ya Mungu.
What did God say?
Mungu amesema nini?
Maybe I should have asked you,
Mara nyingine ningeweza kukuuliza,
who do you listen to?
unasikiaka nani?
Probably that voice is more louder than the voice of God.
Ile sauti unasikiaka iko ya nguvu sana kushinda sauti ya Mungu.
The voice you hear creates doubt in you.
Ile sauti uko unasikia kunaleta mashaka ndani mwako.
Now you trust and value the voice you hear,
Na hapa sasa unakuwa unapatia valeur ile sauti ambayo unasikiaka.
because there's another voice different from the voice of God.
Kwa sababu kuna ingine sauti ambayo unasikiaka ile ambayo iko tofauti na sauti ya Mungu.
What did God say?
Mungu alisema nini?
Let me remind you,
Acha nikukumbushe.
the word of God is still the same.
Neno la Mungu inabakia ni ile ile.
We find the word of God.
Tulikuta neno la Mungu.
People that have been talking about God, the same words.
Watu waliongea juu ya Mungu. Hii neno tunaisikia, hii neno la Mungu.
We hear the word of God. The same words. We are going to have the word of God tomorrow.
Hii neno tutakuwa nayo kesho.
The same words, still the same, tomorrow and forever.
Hii neno inabakia ile ile kesho na hata milele.
It will never change.
Haitabadilika.
The same word.
Hii neno Mungu amesema nini?
What did God say? If you don't know what God said, you are going to create confusion within yourself.
Kama hujui nini Mungu alisema, utaenda kuwa na mashaka katika ndani yako.
You are going to serve another God. You are going to get lost.
Utaenda kutumikia Mungu mwingine. Utaenda kupotea.
You are not going to move according to God.
Hautaenda natembea kuhusu Mungu.
You move according to what you have been hearing.
Utaenda natembea kwa kisu uko unaenda nasikia, wala kwa vile ambavyo unasikia.
Because when you hear the word of God,
Kwa sababu unaposikia neno la Mungu, ile ndio kweli.
that's the truth. What did God say?
Mungu amesema nini?
You have to tell people what God said.
Unapaswa kuambia watu Mungu amesema nini?
He said in his book, he will go before me.
Amesema katika neno lake, ataenda mbele yangu.
I will be with you. That's what he said.
Alisema atakuwa na sisi, atakuwa pamoja na sisi, atakuwa mbele yetu, atatuachaka, atatuachaka.
He will be with us. He will be before us. He will never leave me. He will never abandon me. That's from the book of Deuteronomy.
Iko katika kitabu cha
God said he will be with me.
Kumbukumbu la Torati.
What did God say?
Mungu amesema nini?
He commanded me. He said, be strong and courageous.
Ameniamuru mimi, akasema ukuwe na nguvu na courage, nitakuwa pamoja na wewe, usikuwe na woga.
I will be with you. Don't be afraid.
He said in the book of Joshua, what God say?
Alisema katika kitabu cha Yoshua. Mungu amesema nini?
You have to have word. Where you stand.
Unapaswa kuwa na neno. Pale ambapo unasimamia.
What God say?
Mungu amesema nini?
When you are praying, what God say?
Unapoomba, Mungu amesema nini?
He said in his book, book of Isaiah, before they call me, I will answer.
Akasema katika kitabu chake, katika kitabu cha Isaya, aseme mbele wakuite, mbele wanite nitajibu.
While they're still speaking, I will hear them.
Pale unapoongea nitawasikia.
What did God say?
Mungu amesema nini?
You have to have word of God.
Unatakiwa kuwa na neno la Mungu.
God say he loved me.
Mungu anasema ananipenda.
Have that assurance that God said he loved me.
Ukuwe na ile uhakikisho kwamba Mungu anasema anakupenda.
God says, if I confess my sin,
Mungu anasema kama mina tubu dhambi zangu, yeye ni mwaminifu na wa haki ili apate kunisamehe na aende kunitakasa na kuniosha.
he is faithful and just to forgive and to purify me. What God said?
Mungu amesema nini?
He said, do not fear.
Akasema msiwe na woga, niko pamoja na nyinyi.
I am with you. Do not dismay, for I am your God.
Msikuwe na mashaka kwa sababu mimi ni Mungu wenu.
I will strengthen you.
Nitawapatia nguvu.
What God said?
Mungu amesema nini?
He said he will help me.
Alisema atanisaidia.
He said he will use his right hand to applaud me.
Alisema atatumia mkono wake ili apate kunipandisha.
Brothers and sisters,
Ndugu na kaka,
God said, come to me,
Mungu alisema kuja kwangu
all who are weary.
wote ambao mnao mizigo, mkuye na mizigo yenu, nitawapatia mapumziko.
Come with your burden. I will give you rest. The Bible is full of promises.
Hii Biblia iko ndani na mahadi nyingi.
The Bible is full of word of God.
Biblia inajaa na neno la Mungu.
And those promises can be applicable today.
Na ile mahadi tutaweza kuitumikisha tena leo.
Keep the word of God in you.
Chunga neno la Mungu ndani yako.
Keep them tight.
Uichunge kabisa.
Meditate the word of God day and night.
Uitafakari usiku na mchana.
Use them when you are praying.
Uitumie unapoomba.
Use them when you are calling.
Uitumie unapoita.
Because God, when you use the words, is always there to stand, to stand, and to see what happen.
Kwa sababu Mungu unapotumia neno la Mungu iko pale ili apate kusimama, ili apate kusimama na kuona neno lake linatimika.
And when you know the word of God, there's no doubt.
Unapojua neno la Mungu hakuna mashaka.
When you know the word of God, your faith increases.
Unapojua neno la Mungu imani yako inapanda.
Despite of the situation, God, still God.
Haijalishi mambo gani uko unapitia, Mungu anabaki kuwa Mungu.
You cannot change God.
Hauwezi kumbadilisha.
Change your position with God.
Wewe uchange position yako ndani ya Mungu.
Change the way you are working with God.
Uchange kisuko unatumika na Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe.
God is going to be with you. And those promises, it won't be a dream, it will be a reality.
Na ile mahadi yake haitakuwa tu ndoto, itakuwa reality.
God bless you all.
Na Mungu awabariki.
Kulichunda chama shiwi yenu.